Kama kawa.
Poa poa.
Mzee ulikuwa kimya sana. Nini shida?
Hakuna shida. Hakuna shida yoyote, ni mipango tu.
Hujafikiria swala la kufungua dance academy na vitu kama hizo?
Nimefikiria, lakini inahitaji muda na inahitaji uwekezaji. Sio jambo rahisi kama watu wanavyofikiria. Kwa hiyo nafikiri watu waendelee kunipa muda, naweza nikaja na hicho kitu. Sio naweza, nakifikiria kila siku. Kwa hiyo kuna siku kitatimia. Sitaki kusema nimefikia kwenye hatua gani, lakini kuna siku kitatimia. Yeah.
Unajisikiaje pale ambako Beyonce au wasanii wakubwa wanatoka huko waliko na kufanya kazi zao, afu wanakuja hata Afrika, wanaenda kuchukua nchi kama Zambia, wanaenda kuchukua dance style za Zambia kwenda kuonyesha kwenye video zao, wakati hapa Tanzania kuna madansa wazuri, hapa Tanzania kuna vichwa kama Msami. Sisi tunakwama wapi kama Tanzania?
Unajua wakati mwingine ukicomment sana unaonekana kama unaongea sana. Kuna kipindi nilikuwa nasema sana, nilikuwa naongea sana kwenye interviews kwamba no, hatutakiwi kusupport hizi vitu. Yaani sawa tuzisupport kwa sababu ni Afrika, lakini tutoe nafasi kwa watu wetu na vitu vyetu. Unaona, yani hii ndio madhara yake, kwa sababu tunavipa nafasi kubwa sana. Wasanii wengi wamekuwa wakitumia styles nyingi sana za watu kwenye videos, sio za kwetu. Yaani mtu anaona kwamba nikitumia style ya kwetu labda nitamsupport mtu fulani. Tunakosa tu uzalendo. Lakini nilikuwa naongea kwa sababu mimi nilikuwa inaniumiza, kwa sababu mimi nimetokea kwenye dance. Kwa hiyo nina machungu sana nikiona fani ile inakosa uwakilishi mkubwa kidunia, which is naona tunao madansa ambao wana deserve hivyo vitu. Sasa imepelekea kiasi kwamba hata dancers wenyewe wameanza kudharau vitu vya nyumbani. Wameanza kuona labda tusicheze vitu vya nyumbani, tucheze vya watu, kwa sababu wanaona vile vya watu ndio vina trend. Kwa hiyo wanaamua na sisi tucheze vya watu, lakini hawajui madhara yake. Tunapotea kwenye ramani, tunapotea kwa sababu, na hii inatupoteza kwenye mziki, kwa sababu kwenye videos wanatumika dancers ambao wanaonekana hawana ubunifu, wanacheza vitu vya watu, si unaona? Kwa hiyo hata wale watu wenyewe wanaona hamna kitu, hawa wanafanya vitu vyetu, si unaelewa? Kwa hiyo mimi natamani sana watu wajitahidi. Kuna sehemu tumestuck, tumejitahidi, tumefika tuka stuck. Prove kwamba tunaweza, tuna vitu vingi vya kufanya, kuaminisha watu kwamba tuna styles nyingi sana. Kuna styles nyingi sana. Ukienda mtaani utakutana na styles kibao sana ambazo nyinyi media kama media hamzionyeshi. Yaani ziko nyingi. Nikianza ku mention hapa ni ziko nyingi. Kuna maviduku, sijui kuna mangu mangu, sijui. Yaani kuna styles nyingi, nikianza kuzimention ni nyingi, lakini sizioni kwenye videos kwa sababu hata wanaozicheza wanaogopa kuzionyesha kwa sababu wanaona hazina support. Kwa hiyo tunakosa tu uzalendo basi.
Thank you for your time.
Asante sana.
Popo.